Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe jana amekutana na songombingo la aina yake mara baada ya vijana takriban 50 kuvamia kwenye mkutano wake wa hadhara na kuvuruga. Sasa Mbowe amezungumza kile kilichotokea.
Mkutano wa mwisho wa tano ambao nilikuwa nahitimisha katika kijiji cha Kikafuchini, kata ya Machame, Weruweru. Mkutano wetu ulikuwa na taarifa zote kwa vyombo vya ulinzi na usalama, na mkutano wetu kwa kweli ulikwenda salama na askari walikuwepo wa kutosha. Lakini tulipata taarifa za mapema sana kwamba kuna mpango unaoratibiwa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mkuu wa wilaya Hai Wale Sabaya pamoja akishirikiana na OCD wa Hai, yani mkuu wa wilaya wa polisi wa wilaya Hai. Na ni kweli wakati tunaendelea na mkutano nilikuwa tuna taarifa kwamba mnakusudia kuna watu wanaratibiwa kuletwa kwenye mkutano wetu kutoka nje ya maeneo mengine, kutoka kata mbalimbali ama nje kabisa ya jimbo la Hai kuja kufanya vurugu kwenye mkutano wangu. Na tulitegemea polisi kwa sababu walikuwa wengi wangechukua hatua, lakini tulishangaa kwamba hatimaye hilo genge la vijana lilipojitokeza mbele ya kamanda wa polisi wa wilaya alionekana kuwalinda na hakuweza kumwaresti hata mmoja. Wakavuruga mkutano kwa zaidi ya dakika 15 wakitukana, wakipiga mayowe. Sasa sisi tuna vijana wa kutosha wangeweza kufanya kazi ya ulinzi, lakini tunajua kazi ya ulinzi inafanywa na jeshi la polisi. Lakini kwa bahati mbaya sana, na kwa sababu mpango ulikuwa ni wa makusudi, polisi hawakuchukua hatua yoyote kuwadhibiti wale vijana, na watu wetu wakatamani kutumia wingi wao kuwadhibiti, lakini viongozi tukawashauri wasifanye hivyo kwa sababu pale mahali ni mahali pafinyu kidogo, pangeweza pakaumiza watu, wa mama, watoto, jambo ambalo lilikuwa sio jema. Na sisi katika mikutano yetu wilaya Hai hatukuzoea vurugu kama hizo, na tuliona ni jambo limeratibiwa. Na wale vijana ni kweli waliletwa na magari manne ambayo namba tunazo na tumewapa polisi namba za magari yao, picha zao tunayo, wanaonekana ni vijana wanatoka maeneo mbalimbali, picha zipo nyingi tu na polisi wamepiga picha vile vile. Kwa hiyo tunategemea tutasikia jeshi la polisi linachukua hatua gani dhidi ya hao watu, na wengine ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wamebebwa katika kata nyingine na maeneo mengine kuja kushiriki katika uhalifu huo. Sisi tuko salama kwa kweli, hakuna mtu yoyote ambaye alidhurika kwa upande wetu, hata kwa upande wowote ule. Hakuna mwananchi yote vile vile ambaye alidhurika. Sisi tuli make sure kwamba tuna ensure, yani tunahakikisha kwamba hali ya utulivu na amani inatawala. Lengo lao walitamani pengine watu wa Chadema au washabiki wa Chadema wangeweza kupambana nao kwa kutumia pengine.
Kwa taarifa tu ambaye ndo kwanza unaipata ni kwamba jana Mbowe bwana alikuwa anafanya mkutano wake katika kijiji cha Kikavu Chini, kata ya Weruweru, na ndipo lilipoibuka kundi la vijana takriban 50 hivi wa kike na wa kiume kwenye mkutano huo na kuanzisha vurugu. Mbowe ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho alipanda jukwani, ilikuwa ni Jumanne ya Machi 3 kama saa 11 na dakika 12 jioni hivi, ambapo alizungumza hadi saa 11 na dakika 47 jioni, ndipo kundi la vijana lilipoibuka na kuanza kupiga kelele, jambo lilomfanya Mbowe kunyamaza. Hata hivyo, kabla ya kunyamaza, Mbowe ambaye ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni alisema polisi, hili ndilo kundi ambalo niliwaambia, na baada ya kauli hiyo alinyamaza akiangalia vurugu hizo. Vijana hao wanaodaiwa kutoka maeneo mbalimbali walianza kupiga kelele wakisema, sema ulichokifanya, tunataka Magufuli, hali ambayo iliwafanya polisi kuingilia kati kuanza kutuliza vurugu. Baada ya vurugu kuendelea, polisi ambao walikuwa na gari moja waliongeza nguvu kwa kuja na polisi waliokuwa wamevalia sare na kudhibiti kikundi hicho kusogelea jukwani alilokuwa amesimama Mbowe. Alivyonyamaza zaidi ya dakika 20 akiwatizama pasina kuongea chochote, polisi nao walisimama ili wasiendelee kwenye jukwaa alipokuwa amesimama Mbowe. Wananchi nao wakaendelea kupiga kelele wa mpaka walipoondoka. Walipoondoka vijana hao, Mbowe alishuka jukwani na kupanda gari lake kisha kuondoka. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Reni imejaa maji kama vile hatuna mbunge.
Kijiji hakina madarasa, hakina nini, maji hapa ya watoto wanaenda shule.
Ametuambia hivi, hana shida na sisi wala hana shida ya kura zetu sisi.
Wala hatutaki.
Leo anakuja kufuata nini sisi kwetu?
Tatizo la MBOWE anakuja kanda ya tambarare, hajawahi kutusaidia hata siku moja.
Anasema hivi, anatudharau.
Kila siku sisi tunaangalia televisheni, tunaangalia video, hatujawahi kumuona akituombea msaada wa aina yoyote jimbo hili la kanda ya tambarare, hata siku moja, kuombea barabara, kuombea chochote.
Kipindi cha uchaguzi tu, anakuja kipindi cha uchaguzi tu. Ni sawa hiyo kweli? Hata ukiangalia kibinadamu ndio hivyo.
Lakini baada ya miaka 5 anakuja kuchukua kura. Maana sisi tumekuwa ni mbuzi wa Krismasi.
Shule yetu inatakiwa mikondo miwili, leo ni mkondo mmoja. Tunachangishwa kila siku, kila siku tunachangishwa.
Ikifika mwezi wa 12 ndio mtu anakuja kutuone boma kamle.
Mheshimiwa Magufuli wetu ni rais, ametusaidia elimu bure, zahanati, maji, barabara zinaendelea kujengwa. Leo amekuja.
Wa Chadema na mnapata nafasi ya kuisikiliza Chadema kwa sababu mbunge wenu ni wa Chadema.
Sema miaka 5 umefanya nini mheshimiwa?
Tulieni, tulieni.
Sema miaka 5 umefanya nini?
Namshangaa MBOWE anatukana serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano imeweza kututengenezea reli. Sasa hivi tunapata usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Mimi mwenyewe nimesafiri nayo. Alitaka nini Rais Magufuli afanye zaidi? Yeye ametufanyia nini kimoja katika wilaya ya Hai?
Wakazi wa eneo hii, wa kata hii, tumechoka na kero za mbunge. Kila baada ya karibia na mwisho wa kwenda kwenye mwaka wa uchaguzi ndio anakuja kulalamika, kupiga piga makelele. Hana agenda ya maendeleo, hana agenda ya chochote alichokifanya kama mbunge. Vyoo vya mashule vimeshinda, DC ndio anaingia. Vyoo vya mashule vimeshinda, DC ndio anashughulikia. Mbunge kama mbunge hatumtaki.
Hajatufanyia chochote.
Hajaita hata mkutano kwanzia amechaguliwa.
Hatujawahi.
Maendeleo gani katupa?
Brothers, guys, I'm sorry.
Kwa nini asiite hata mkutano wa wananchi?
Naomba sorry. Sorry bro. Mheshimiwa mbunge tangu 2015 hajawahi kuita mkutano.
Kwani tudanganywe?
Hilo la kwanza weka pembeni. Mheshimiwa, hapa Longoi, hapa kwetu Longoi tuna issue ya SACCOS milioni 90.
Hakuna maendeleo yote tumepata zaidi ya Sabaya. Sabaya anapambana.
Alisimamia Mheshimiwa Sabaya, ndio alipambana milioni 90 karudi. Achana na hilo brother. Mheshimiwa Freeman MBOWE kila akija kwenye jimbo letu anaongea kuhusu Tundu Lissu, anamtukana Mheshimiwa Rais, lakini rais huyo kila siku anatupambania na kutuhangaikia. Yeye ametufanyia nini?
Barabara pale kuna nini? Madimbwi yamejaa pale. Nenda barabara ya kwenda pale, barabara ya kwenda Upareni imejaa maji kama vile hatuna mbunge.
Kijiji hakina madarasa, hakina nini, maji hapa ya watoto wanaenda shule.
Ametuambia hivi, hana shida na sisi wala hana shida ya kura zetu sisi.
Wala hatutaki.
Leo anakuja kufuata nini sisi kwetu?
Tatizo la MBOWE anakuja kanda ya tambarare, hajawahi kutusaidia hata siku moja.
Anasema hivi, anatudharau.
Kila siku sisi tunaangalia televisheni, tunaangalia video, hatujawahi kumuona akituombea msaada wa aina yoyote jimbo hili la kanda ya tambarare, hata siku moja, kuombea barabara, kuombea chochote.
Kipindi cha uchaguzi tu, anakuja kipindi cha uchaguzi tu. Ni sawa hiyo kweli? Hata ukiangalia kibinadamu ndio hivyo.
Lakini baada ya miaka 5 anakuja kuchukua kura. Maana sisi tumekuwa ni mbuzi wa Krismasi.
Shule yetu inatakiwa mikondo miwili, leo ni mkondo mmoja. Tunachangishwa kila siku, kila siku tunachangishwa.
Ikifika mwezi wa 12 ndio mtu anakuja kutuone boma kamle.
Mheshimiwa Magufuli wetu ni rais, ametusaidia elimu bure, zahanati, maji, barabara zinaendelea kujengwa. Leo amekuja kufanya.
Mkutano wa mwisho wa tano ambao nilikuwa nahitimisha katika kijiji cha Kikafuchini, kata ya Machame, Weruweru. Mkutano wetu ulikuwa na taarifa zote kwa vyombo vya ulinzi na usalama, na mkutano wetu kwa kweli ulikwenda salama na askari walikuwepo wa kutosha. Lakini tulipata taarifa za mapema sana kwamba kuna mpango unaoratibiwa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mkuu wa wilaya Hai Ole Sabaya pamoja akishirikiana na OCD wa Hai, yani mkuu wa wilaya wa polisi wa wilaya Hai. Na ni kweli wakati tunaendelea na mkutano nilikuwa tuna taarifa kwamba mnakusudia kuna watu wanaratibiwa kuletwa kwenye mkutano wetu kutoka nje ya maeneo mengine, kutoka kata mbalimbali ama nje kabisa ya jimbo la Hai kuja kufanya vurugu kwenye mkutano wangu. Na tulitegemea polisi kwa sababu walikuwa wengi wangechukua hatua, lakini tulishangaa kwamba hatimaye hilo genge la vijana lilipojitokeza mbele ya kamanda wa polisi wa wilaya alionekana kuwalinda na hakuweza kumwaresti hata mmoja. Wakavuruga mkutano kwa zaidi ya dakika 15 wakitukana, wakipiga mayowe.
Sasa sisi tuna vijana wa kutosha wangeweza kufanya kazi ya ulinzi, lakini tunajua kazi ya ulinzi inafanywa na jeshi la polisi, lakini kwa bahati
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.